Ile tasnia ya filamu Bongo kuna vitu vingi sana ambavyo vipo ndani yake, uchekeshaji, lakini pia masuala mazima ya video clip na episode mbalimbali ambazo zinaruka kupitia mitandao ya kijamii hususan Instagram, TikTok, lakini pia YouTube. Linki zimekuwa zikisambazwa sana. Big Boss, hii ni moja kati ya episode ambayo imeenda viral sana, na sasa hivi Clam Vevo ametoa mpaka DVD. Hapa nipo na mmoja ambaye amehusika katika Big Boss ndani ya Clam mule ndani kuna YouTube channel ya Clam Vevo. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumba burudani, nyuma ya kamera yupo Tito Brand. Tunapewa nguvu kubwa na Bob Pack Latest Movie and Series. Hawa ni wauzaji wa movie kali zote za mwaka 2023, za nyuma pia zipo. Zile series kali ambazo unazihitaji pia zipo. Tafute hawa hapo Sinza pamoja na Kinondoni. Lakini pia nikupe taarifa ambayo ufahamu kuhusiana na Tosh Cargo. Hawa ni wataalamu wa kusafirisha mizigo kutoka China, Thailand na Indonesia kuletea katika nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Wanapatikana Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam. Ofisi zao zipo hapo. Nipo na Kipara. Kipara.
Mambo vipi mzee?
Kama kawa.
Kama kawaida kaka.
Unyama.
Au nyama ni mwingi sana.
Mimi naweza nikakishika hichi kipara hiki.
Ah, ndo madini yenyewe yalipo, unaweza ukashika tu.
Kuna madini uongo?
Ah, humo kuna madini kaka.
Upo form 4 bwana.
Ya, mimi nipo form 4. Mwanzo nilivyokuwa nafika nikawa najua nagawa uniform vaa hizo, nikajua vidude vya wagonjwa. Kumbe zama zimebadilika, kumbe ni form 4. Ya.
Umesoma kitambo.
Ya, nimesoma kitambo hicho, tunasoma chini ya mwembe, mvua ikinyesha likizo, jani likianguka, kengele ya mapumziko.
Sawa. Inaonekana mmemshindwa Clam Vevo kwenye Big Boss, mmeshindwa kuhakikisha kwamba mpaka Clam Vevo mnamuondoa katika maisha ambayo anaishi yeye. Story ya Big Boss imeenda viral sana. Wewe kama ukiwa mmoja wa miongoni ambaye umeshiriki kwenye Big Boss, ulikuwa unategemea matarajio ambayo yamefanyika mpaka kwenda kwa Big Boss?
Kusema ukweli matarajio nilikuwa nayo. Matarajio nilikuwa nayo tena makubwa kufika hapa sehemu ilipofika Big Boss, matarajio hayo nilikuwa nayo. Ya, na nilikuwa nayo kwa sababu jinsi inavyokaa ilivyokuwa inachorwa, nakaa na nasikiliza, naambiwa hivi nakuwa hivi hivi na hivi. Nikasema hichi kitu kinafika mbali sana kwa kweli. Ya.
Pengine mtu atakana ajiuliza ni changamoto gani ambayo ulipitia kwenye kushoot Big Boss?
Changamoto zipo, changamoto zilizokuwepo kama kuna muda unagewa script. Unakuta siku hiyo hujaamka vizuri, kila muda unakosea, unakosea mpaka unajihisi leo nina nini? Unakuta unakosea sana. Sasa baada ya kukosea sana unakuta mpaka unawakera watu sasa location, kwa sababu jua linazama, watu wanatakiwa wafanye kazi nyingine, wewe unawachelewesha. Changamoto hiyo ndio ilinikuta. Kuna sini moja nilirudia sana script ya.
Wengine wanasema kwamba Clam Vevo ni mchekeshaji, wengine wanasema kwamba Clam Vevo sasa hivi ameingia kwenye serious, tunatumuoni kule kuna uchekeshaji ambao tumekuwa tumeona zamani, eh? Nataka chapati na maharage. Wewe kama mtu ambaye uko karibu sana na Clam, ukisikia vitu kama hivyo, kwanza unamcategory katika sehemu gani, mchekeshaji, serious au ipoje?
Clam Vevo unaweza kusema ni muigizaji, sio mchekeshaji. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mchekeshaji yeye anachekesha tu, yani daily yetu ni mchekeshaji. Naweza nikasema yani mtu kama Joti umchukue ukamchezeshe sehemu fulani hivi serious ya kazi ni mtihani, kwa sababu tushamzoea ni kuchekesha Joti toka zamani. Ila Clam Vevo ni muigizaji, anaweza akakava kama comedian, anaweza akakava kama serious, vyovyote anakava. Yeah.
Ulijiona vipi na Clam?
Clam mimi nilijuana naye nilimtafuta ya. Nilimtafuta tukawasiliana, kwa sababu nilikuwa naona sana kazi zake. Kipindi hicho mimi kuna sehemu nilikuwepo. Baada ya kuona kazi zake nikatamani sana kufanya kitu na bro, nikasema da kaka, natamani sana nifike hapo. Akaniambia sawa, hamna shida, tukaongea, tukawasiliana, tukaconfirm, mpaka sasa hivi nipo hapa kwake.
Una YouTube channel yako?
Ya, nayo.
Moja kati ya vitu ambavyo naviona mara nyingi kwa wengi ambao wameshiriki katika Big Boss ni kutengeneza content fulani za kutisha, za kichawi, wakiwa na YouTube zao channel tofauti tofauti. Kama ambaye anasemaga we Zuchu tu. Najua unampata. Na yeye ana YouTube channel yake. Nimekuwa nikiona clip fulani za namna fulani ya kutisha tisha, uchawi. Pengine hizi ndizo ambazo zinavutia sana mashabiki, ndio maana nyie mmejikita sana kwenye huko au ipo?
Hapana, sio kweli. Issue sio kwamba uchawi ndio unavutia mashabiki, hakuna. Kwa sababu mwanzo tulikuwa na Big Boss. Sasa hivi tumeanza episode mpya inaitwa Best Friend. Haihusu uchawi, haihusu masuala ya kuyayuka, kuyayuka, hakuna hivyo vitu. Ila ni kali na watu wameipokea vizuri na bado wanaifurahia. Kwa hiyo issue ni story kali, sio kwamba uchawi. Wewe kuumiza ndonga yako.
Fanye nini?
Ya, ili mradi watu wakupokee. Kwa hiyo sio kwenye uchawi, hapana.
Kama sio Clam Vevo Kipara tungemuona wapi?
Kama sio Clam Vevo Kipara, nahisi ungemuona kwa Clam Vevo kwa sababu ndivyo ilivyopangwa. Kwa hiyo unavyosema kama sio Clam, Mungu ndo alipanga hivyo. Ya, alipanga hivyo nifike hapa. Ya.
Best friend, my best friend inaitwa eh? Kama sijakosea.
So my best friend.
Best friend. Nimeona pale bwana ya clip hii bwana, moja katika clip ambayo inatembea sana huko mitandaoni, ni dakika 20. Mnamsumbua sana Clam. Pengine ukifanya kazi na Clam, wewe kama mtu ambaye uko naye karibu, kipi ambacho waga unaona Clam anawaga na kukwaza sana ukiona yuko kazini?
Mimi hakuna anachonikwaza kwa sababu kuna muda unakuta anakuwa serious kweli, muda mwingine anabadilika ili mradi tupate kitu kizuri. Kwa hiyo mtu ukiwa hauna akili timamu utahisi anakukwaza. Ila ukiwa na akili timamu, yani ukakaa ukafikiria, ni mtu ambaye anaipenda maendeleo yako, ndio maana anakukazia ili mradi ufanye kitu kizuri. Ila angekuwa mtu mwingine apendi maendeleo yako, anakuambia imeisha hiyo, twenzetu. Kwa hiyo anakuaga kuna muda anakuwa serious, kusema ukweli huwa anikwazagi. Japokuwa kuna wengine anawakwaza, ila mimi anikwazagi.
Kitu gani anakufurahisha sana?
Kitu mimi anachonifurahisha ni bosi mzungu. Mnaweza mkakaa muda mmefurahi, muda wa serious, mpo serious. Maana bosi mwingine yani hata kitu kinaitwa kucheka ni kipengele kwake. Yeye muda wote tu kakunja ndita. Yani anajua kuishi na watu wanaomzunguka, ndio kitu ambacho ananifurahisha sana.
Mashabiki zako sasa wanatamani kufahamu tutarajie nini kutoka kwako.
Naomba watarajie mambo makubwa. Mambo makubwa zaidi na zaidi. Kwa sababu sasa hivi nakaa yani naweza nikasema kama Aslay sasa hivi na daftari langu, yani daftari langu la story lipo ndani limechili.
Unaandika stories sasa.
Naandika naandika, nimelichimbia daftari hilo. Kwa hiyo napokaa, napoanza ku create vitu vyangu hivi karibuni, nahisi wataenjoy sana kwa sababu na mambo mazito yajayo yanafurahisha.
Hebu tupe ile ladha ile ya Big Boss ile mnamsumbua Clam hiyo kama uchawini sasa mmekutana.
Ushauri.
Mmekutana sasa unamwambia boss sasa akapambane yeye, nyie mmeona kama vitu havieleweki.
Sawa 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 sawa. Ni mtihani sana kukumbuka kwa sababu nipo katika sehemu nyingine, unajua sasa hivi, sababu hapa yenyewe nina mascript kibao ya kushuti katika my best friend, kwa sababu si unaona tupo location.
My best friend. Basi tupe my best friend wakati unamwambia boss wako kwamba tulia, huyu anaonekana hana akili vizuri huyu Clam.
Ya, kwanza my best friend mimi unipo kama chawa, ushanisoma.
Sawa.
Alafu pia ni mtu fulani wa kuchana shule, ushanielewa, yani mtu fulani yule muimbaji, ushanielewa na Tupac wa shule, yani humu nachana, labda nikupe kionjo changu cha kuchana pale ya.
Mwimbaji. Tupac wa shule unaita. Tupe hiyo.
Ya. Haya maisha ya shule tunaishi kama miss kule, hau ninyoe kiduku nimtafute hani kama Zuchu. Ngoja nirudia.
Rudia, rudia, rudia. Tupe tu.
Haya maisha ya shule tunaishi kama miss kule, hau ninyoe kiduku nimtafute hani kama Zuchu. Nakupenda hani wewe unanikosha. Sasa hapo unaipiga inatosha, inatosha kivumbi leo.
Hani!
Hani.
Bwana, sio mchezo.
Yeah. Si mchezo. Yeah.
Au sio?
Huku shule wanaita kipara wana man.
Pala wana man.
Kipara wana man.
Nimeona Clam pia amenyoa baada ya kushoot my best friend.
Ya, ndio maana nikasema unajua wasanii wengi hawana userious wa kazi. Hawana userious wa kazi. Kazi inapohitaji muda mwingine ufanye kitu fulani, inabidi uifuatishe kazi, ufanye hicho hicho. Watu wengi kazi utakuta kazi inataka kitu fulani, wao hawafanyi hicho kitu, wanafanya kitu wanachokitaka wao, sio story kitu kinachotaka. Ya. Kwa hiyo sisi tumefuatilia story yetu. Kwa hiyo alitakiwa anyoe akanyoa, mimi mwenyewe nikatakiwa nitoe ndevu, nikatoa ndevu ya.
Script inavyosema ndio mnaofuata.
Ya kabisa.
Pengine tunaweza tukaona wapi baadaye, kwa sababu wengi wanakuwa wanafuatilia clip zetu zinafikisha viewers mpaka milioni 1 kwa muda mchache sana. Labda tunaweza tukaona sasa hivi mkaingia sasa kwenye channel za TV, mkapeleka nini stories zenu, mkafanya kazi huko, au bado nyie bado kazi yenu ni kustick tu kwenye YouTube channel, yani bado hamjaamua kuingia huko?
Sio kuamua kuingia huko, naweza nikasema kazi tunazozifanya zinaonekana. Zinaonekana, naweza nikasema dunia nzima, kwa sababu YouTube ni dunia nzima, ni dunia nzima. Labda sijui China ndo hakuna YouTube, ila dunia nzima YouTube ipo. Kwa hiyo hata watu wenye TV zao wanaona kazi tunazozifanya. Kwa hiyo wao wenyewe wakiona bwana 1 2 3 wakaja mezani, sawa.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Yanga damu damu.
Yanga dam dam. Ya, na kuna kipindi nilikuwaga na clip zangu fulani za babu wa Yanga, naenda Taifa najipaka chaki humu na redio langu.
Kumbe ni wewe. Watu walikuwa hawafahamu.
Ya, ndo mimi babu wa Yanga yule.
Babu wa Yanga.
Babu wa Yanga ya.
Umesikia Skudu amerudi South?
Skudu amerudi Sauzi, nilikuwa hapa muda si mrefu na niliangalia katika Mpenja TV, nilikuwa hapa hapa naangalia ndo nikakuta hizo taarifa. Sasa kipindi nasikiliza sikujua, yani nilikuwa nasikiliza sio na mambo mengine, Na wewe ndugu yangu unaingia.
Kuna mambo mengine.
Kwa hiyo nikasema ngoja nisimame huku nifanye hichi kwanza, alafu nikitoka hapa nikasikilize.
Umepata wasiwasi kiasi gani baada ya kusikia Skudu ameondoka Tanzania, amerudi South, ikiwa ligi ndo zimeanza, kombe la CAF Champions League imeanza? Una wasiwasi kiasi gani kama wewe shabiki wa Yanga?
Yaani kwa kuwa sina taarifa zaidi, yani kaondoka ndo kabisa arudi. Yeah.
Ama sio kama arudi, ana mkataba na Yanga bado, ila ameondoka, tujajua ameondoka kwa sababu gani.
Mimi naweza nikasema Yanga tumecheza hapa mechi ya siku ya wananchi na Kaizer Chiefs. Baada ya hapo tukaja kucheza na Azam FC, baada ya hapo tukacheza na Simba. Mechi zote hizo sio kwamba naweza nikasema Skudu ndo alikuwa tegemezi. Yanga sasa hivi kila mchezaji ni tegemezi. Kwa hiyo kila mchezaji anaweza akaperform vizuri na timu ikafanya vizuri. Kama unavyoona aliondoka Nabi, aliondoka Fiston Mayele, ila Yanga imezidi kuwa bora. Kwa hiyo Skudu hata kama anapoondoka Yanga itazidi kuwa bora pia zaidi.
Njoo kwa hapa mwanangu. Njoo kwa hapa, njoo kwa hapa tupige story kidogo. Njoo kwa hapa. Kaa kwa hapa. Inakuwaje?
Shwari kama kawaida.
Kama unamsumbua Clam?
Ndio inavyotakiwa asumbuke.
Watu wanahisi kwamba kweli bwana yule mdada kuna namna unamtaka serious yani.
Yaani unajua mtu anapokuja kuingilia penzi lako inabidi uwe na uchungu kwa sababu umelihangaikia muda mrefu. Yaani umelisumbukia alafu ule mtoto anakuwa kama vile hakuelewi hivi, yani yeye alifanya yuko busy na masomo alafu unakuja kukuta boya mmoja tu hivi anakuja yani anakuambia yani analeta mazoea na ule mtoto wakati wewe yani kawaida tu alafu yani akufikiki hela kichochote yani.
Afu kawaida tu wewe.
Yani unakuta kitu fulani kwa kitu kinakaa kwenye roho hivi. Kwa hiyo inabidi yani umkazie yani aone kweli sehemu ni hatari.
Watu baadhi ya comment nimeangalia pale baada ya episode 1 wanasema kwamba mbona kama huyu jamaa ndo uhalisia wake. Yaani ulivyo na jinsi ambavyo umeigiza, mbona kama ndo uhalisia wake. Ni kweli shule ulikuwa na mambo haya au iko?
Yani kusema kweli mimi shule sikuwa na tabia hizo. Shule ni kwa mtu mmoja hivi mkimya, yani sio muongeaji, yani sipendagi sana ugomvi. Lakini unajua unapopewa character inabidi uivae mara tatu ya vile ulivyopewa. Kwa hiyo inabidi mimi nikaishi nayo, yani kama vile nikavaa uhusika wangu ambao natakiwa kuuvaa. Kwa ndio maana watu wameona kwamba kama ndo tabia yangu, lakini bwana mimi siko hivyo bwana.
Au uko hivyo?
Siko hivyo bwana.
Na wale ambao wanasema kwamba inawezekana wanamtaka kweli yule dada. Ni vipi?
Na kwenye series ndo namtaka, yani kwenye series kweli namtaka.
Serious?
Kwenye series hapana, tunaheshimiana sana.
Au sio? Shukrani sana.
Na asante sana.
Mr. Kipara, unyama sana.
Ndugu yangu unyama unyamani, ila mimi nataka niwaambie mashabiki kidogo, katika best friend humu wamemuona Dude. Dude mzee wa Bongo wa Dar es Salaam. Sisi bwana tunaweka hela ili tupate hela.
Au sio?
Katika hii episode wakija kumuona Sharkhan wasije wakashangaa. Yaani kitu tu bro.
Sure.
Yeah, wasije wakashangaa sababu hii story yenyewe unaona inahusu mapenzi. Kwa hiyo Sharkhan humu ataingia ni kama surprise, ila siwaambii ataingia wapi, wakae kwa kutulia.
Au sio?
Yeah.
Unyama mwanangu. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Kipara umemsikia hapa, lakini pia moja kati ya mtu ambaye anamsumbua sana Clam kwenye My Best Friend ni naye hapo. Mbona unaitwa nani kwanza?
Mimi naenda kwa jina la Zumba.
Zumba amesema hapa anaitwa Zumba. Tunakuwa nguvu kubwa na Uba Ujiji Broadcasting Academy. Hichi ni chuo cha uandishi wa habari, kipo Kigoma mjini. Kama unahitaji kuwa mwandishi bora wa habari, fika pale ili kupatia fomu yako ujiunge na uwe mwandishi bora wa habari kama ambavyo umekuwa ukiona waandishi wengi kutoka Mpenja TV. Nyuma ya kamera ni Tito Brand. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu Za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya tatu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.